نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Tukufu Islam, tunaendelea Tanbihul Ghafilin. Tumefika kwenye mlango wa 52, babu dua, mlango wa kuomba dua. Kama kawaida, Aballaithi milango kama hii anakuwa anaiboresha sana. Babu dua, mlango wa dua. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake anasema, man ruziqa khamsan lam yuhram khamsan, atakayeruzukiwa vitatu hatoharamishiwa vitatu. Atakayeruzukiwa vitano, atakayeruzukiwa vitano hatonyimwa vitano. Au ni maneno ya hikma ya Abu Huraira. Man ruziqa shukr lam yuhram ziyada liqaulihi taala lain shakartum la azidannakum. Atakayeruzukiwa kushukuru hatonyimwa kuzidishiwa. Ukiwa na tabia ya kushukuru, basi usijali, utakuwa unapata ziada, utazidishiwa, hautakufa maskini. Ukiwa mwenye kushukuru hutokufa maskini, kwa sababu Allah anasema liqaulihi taala la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuzidishieni. Suratu Ibrahim aya ya 7. Waman ruziqa sabru au waman ruziqa sabra lam yuhram thawab, na mtu akiruzukiwa kusubiri hukurupuki, bora subiri maskini, pamoja na kuwa yaliyokupata ni mazito, yanatisha, Lam yuhram alqabul, lam yuhram athawab, hautakosagwa kulipwa, hautakosa kulipwa. Ukiwa na tabia ya kusubiri, Allah atakuwa na kulipa hapa hapa duniani na kesho akhera. Inama anasema liqauli taala, inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika wanalipwa wenye kusubiri bila hisabu. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, ambaye anamcha Allah na anasubiria atambue kwamba Allah huwa hapotezi ujira wa mtu mwenye kufanya wema. Kwa hiyo subira malipo yake hayapoteaje. Vitu vingine vizuri unaweza ukakosa malipo, labda vimevutwa, yani mazuri uliyofanya yalivutwa na mabaya uliyofanya, hulipwi kwayo, isipokuwa subira. Subira hakuna cha kinaivutaga. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, wale ambao wanatoa mali zao kwenye njia ya Allah kisha hawakushindikiza na maneno mabaya, hiyo ndio yakubaliwa. Ya ayuha alladhina amanu la tubtilu amwalakum bilmanni wal adha, au la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishi sadaka zenu kwa kushinikiza na maneno mabaya. Kumbe pako ibada zinabatilika, kumbe pako mazuri haulipwi kwayo kutokana na madhambi, kutokana na sababu fulani. Ya ayuha alladhina amanu la tarfau aswatakum fawqa sauti an-nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum liba'din an tahbata a'malukum, msirufaishi sauti yenu mbele ya nabii na kuidhihirisha kama jinsi mnavyodhihirishaga mkiwa baina yenu, vitendo vyenu vikaja kuporomoka. La, kumbe vitendo vizuri na vyenyewe vinaweza vikaporomoka. Vitendo vizuri vinaweza vikaporomoka na vyenyewe, isipokuwa subira. Subira haiporomokai. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, ambaye atamcha Allah tabaraka wataala na akasubiri, huo ni ujira wa watu wema, Allah huwa haupotezi. Hilo ni jambo la pili. Amesema ni watano, waman ruziqa tauba lam yuhram alqabul, na mtu ambaye ataruzukiwa kutubia, Allah hawezi kumnyima kumkubalia tauba yake. Liqaulihi taala, qauli Allah, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, yeye ndiye anakubali tauba kwa waja wake. Suratu Shura aya 25. Na jambo la nne, waman ruziqa listighfar lam yuhram almaghfira, atakayekuwa na tabia ya kuomba msamaha basi ajue Allah tabaraka wa taala atamsamehe.
Allah tabaraka wa taala atamsamehe. Waman ruziqa dua, cha tano hicho, waman ruziqa dua lam yuhram alijaba liqaulihi taala, atakayeruzukiwa dua hatoharamishiwa kujibiwa. Allah anasema ud'uni astajib lakum, ndio mahali shahidi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni dua zenu, niombeni nitakuitikieni dua zenu. Suratu Ghafir aya 60. Waqad ruwiya sadisu, na imepokelewa ya sita, imepokelewa kwamba aliongeza ya sita. Waman ruziqa al-infaq, waman ruziqa al-infaq lam yuhram al-khalaf liqaulihi ta'ala, na atakayeruzukiwa kuwa anatoatoa Allah hawezi kumnyima mbadala. Kitu unakitoa kwa njia ya Allah, wala usisikitiki wala usibani, utapata badili. We toa tu, toa sadaka, toa kwa njia ya Allah, saidia, usiogope akaunti yako itabakia patupu. We toa tu, kila unapotoa Allah anakupa mbadala. La, naam, inaweza kachelewa kidogo mbadala, lakini utaipata tu insha Allah. Liqaulihi ta'ala, ushahidi ni kauli yake Allah aliposema, wama anfaqtum min shay'in, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, lolote mtoalo Allah ataweka ni nyuma yake kingine. Ukitoa kitu Allah nyuma yake anakupa kingine. Haya ni maneno ya Allah kwenye Qur'an. Ukitoa tu ujue unapata kingine. Waqad ruwiya sabi', imepokelewa saba. Waman a'ta al-juhd lam yuhram au la yuhram at-tawfiq, na mtu mwenye atatia juhudi asijali hatonyimwa na Allah kumwafikisha. Liqaulihi ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale watakaojitahidi kwetu tutawaelekeza njia yetu. Al-Ankabut aya 69. Ukiwaga na juhudi kwenye jambo Allah atakuwafikisha. Usiseme hichi kitu mimi sikiwezi, ni kwa sababu hujafanya juhudi, ndio maana ukiwezi. Lakini ukiweka juhudi utakiweza, wallahi sahihi. Wanasema, nasikia mtu anambia, mimi Qur'ani kuimaliza Qur'ani yote ni ngumu, siwezi, kichwa changu hakikamati, kichwa changu weka juhudi uone, ipende shekhe, hata una kichwa chaje, ukipendaga kitu Allah anakupaga nacho. Tatizo ni wewe Ukata tamaa, unasema sintoweza, ndio tatizo. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema qad ajma'a al-uqala'u anna an-na'ima la yudraku bin-na'im, walikubaliana wana wa akili wote kama neema haipatikanagi kwa neema, yaani raha haiji tu kwa raha. Ili raha ije inabidi upitie magumu. Kwa hiyo ukitaka kupata raha, pitia magumu, ndio utafikia kwenye raha. Innamal usri yusra, pamoja na ugumu pako wepesi. Naam, an-naimu la yudraku bin-naim, maisha mazuri hauyapati kwa maisha mazuri. Furaha haiji kwa furaha, utulivu hauji kwa utulivu. Ili utulivu uje inabidi usumbuke kwanza. Ili utulivu uje inabidi usumbuke kwanza. Suratul Ankabut aya 69. Dalili ya 607. An Abi Hurairah radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Huraira anasema Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yad'u bidu'ain illa stujiba lahu, hakuna mwaminifu yoyote atakayeomba dua isipokuwa atakubaliwa. Wewe omba, omba tu dua bana, maadamu uko mwaminifu itakubaliwa tu, maadamu uko mwaminifu itakubaliwa tu. Hadithi inaendelea, fa imma an yuajjala lahu fi dunya. Anaweza kathubutu mtu kusema hiyo hadithi mimi naona sio ukweli bwana, mimi nishaomba sana sijakubaliwa. Ndio akujibu. Hakuna Muislamu akiomba dua isipokuwa ataitikiwa dua yake. Fa imma an yuajjala lahu fi dunya, imma aharakishiwe nayo duniani. Unaomba dua yako unapata jinsi ulivyoomba. Wa imma an yudakhara lahu fil akhirah, au Allah akuwekea akhira. Unaomba dua kabisa hukupata, sisikitiki, ukiomba hii dua sana, wala Allah alikuwekea akhira. Wa imma an yukaffara anhu min dhunubihi biqadri ma daa ma lam yad'u ma lam yad'u ma lam yad'u au ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahim. Ukiomba dua ni wewe uko katika moja katika tatu, ima Allah akupe kitu ulivyoomba haraka haraka, au akucheleweshe atakupa akhira, akucheleweshe atakupa akhira, au Allah akuvutie madhambi yako uliyoyafanya, wa imma an yukaffira min dhunubi biqadri ma daa ma lam yad'u biithmin, ma lam yad'u biithmin. Allah ile dua yako akusamee madhambi yako maadamu haujaomba dua mbaya ya madhambi au ya kuvunja udugu. Hiyo ni dua mbaya unaomba ya Kuvunja udugu, Allah niwafikishe nisimsemeshaje fulani, hiyo ndio ikubaliwe. Au ya madhambi, uko naomba dua mbaya, hiyo ikubaliwe. Lakini ukiomba dua tu ya kawaida, hata kama haikukubaliwa, hata kama haikukubaliwa, basi ujue umeibuka mbele ya Allah kusamehewa madhambi yako. Sahihun akhrajahu Tirmidhi, ni sahihi kaiandika Tirmidhi 2852, 2852. Wasahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', Imam al-Albani akasema ni sahihi fi sahih al-Jami' 5714, duna qawlihi wa imma an yukaffira anhu biqadri ma au an yukaffara anhu biqadri ma daa wa dhaifun wa dhaifu al-Jami'. Hicho kipande cha mwisho ni dhaifu, tena kwenye dhaifu al-Jami' 5177. Kwa hiyo dua ima upewe haraka haraka au upewe baadaye au upewe siku ya Kiyama. Hiyo ni sahihi, hiyo ni sahihi. Wa an Yazid Ar-Raqashi radhiallahu anhu annahu qala, Yazid Ar-Raqashi anasema idha kana yawmul qiyama arada Allahu ta'ala kulla da'watin daa biha al-'abdu fi dunya falam yujab biha. Siku ya Kiyama ikifika, Allah tabaraka wa taala ataomba, ataita au ataleta zile dua zote ambazo waja walithubutu kuomba duniani hawakujibiwa. Kama walikuwa wanaomba dua fulani haukupewa hiyo dua yako, siku ya Kiyama italetwa hiyo dua, italetwa. Kila mtu mwenye na dua yake aliombaga ikubaliwa, siku ya Kiyama italetwa ile dua. Fayaqulu lahu abdi da'awtani yawma kadha faamsaktu alayka da'wataka, Allah atakwambia mja wangu, wewe uliwahi kuniomba dua siku fulani nikaiziwia sikukupaga maombi yako. Fahadha thawab makan dhalika dua, hizi ndio thawabu za akhira, nafasi ile dua. Fala yazalu alabdu yu'ta min athawab hatta yatamanna lahu hatta yatamanna annahu lam yakun ajabahu fi dunya da'wa qat. Yani hii inaonyesha watu kupenda mali. Hakuna mja siku ya Kiyama atakaye, siku ya Kiyama zitaletwa zile dua na wenye nazo aliomba kuwa aliwahi kuomba dua yake akukubaliwa, siku ya Kiyama analetwa kwenye uwanja wa hesabu. Kwa nini? Allah atamwambia hii ni dua yako na hizi ni thawabu zako, nafasi ya ile dua yako sio kulipa. Fala yazalu al-abdu yu'ta min athawab hatta yatamanna annahu lam yakun ajabahu fi dunya da'wa qat. Fala yazalu al-abdu yu'ta min athawab, mja ataendelea kupata thawabu hata yatamanna, mpaka atatamani annahu lam yakun ajabahu fi dunya da'wa qat, atatamani laiti duniani asingejibiwaga dua hata moja. Yani ile dua yako ambayo haukukubaliwa utaletwa siku ya Kiyama, ewana, hii ikubaliwa unapewa thawabu, hii ikubaliwa unapewa thawabu. Mtu atatamani la, dua zangu zote zisingekubaliwa nikaja kupata hizi thawabu hapa akhera, hapa peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo hayo ndio malipo ya mtu aliyeomba dua haikukubaliwa. Ni malipo mwenyewe Sheikh anaweza kupewa siku ya Kiyama. Sheikh, ni mfano hapa duniani kumwomba mtu pesa hakupi, hapo ulikuwa una shida kwa sababu tu unatakataka tu pesa, unaomba mtu pesa anambia sikupi. Lakini siku uko na shida, yeye mwenyewe anakuletea zile hela hujamuomba, ni furaha iliyoje! Tutazikataa? Hapana, haiwezekani. Warawa An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Nu'man bin Bashir anasema Mtume anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada. Sahihun akhrajahu at-Tirmidhi, ni hadithi sahihi ameandika Tirmidhi 2969 wa Ibn Majah na Ibn Majah 3828. Sahahahu al-Albani fi Sahih al-Jami' na Sheikh al-Albani akaisahihisha kwenye Sahih al-Jami' 3407 ndo ipo huko katika kitabu hicho cha Sahihu al-Jami'. Kwa hiyo ndugu Waislamu, dua ni ibada, hata kama hujakubaliwa wewe omba, huko unafanya ibada. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma kauli yake Allah, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni dua mimi nikuitikieni nayo. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale watu ambao wana tabia ya kuwa na kiburi, an ibadati, kiburi zidi ya ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia motoni kuingio. Sura Ghafir aya 60. Kwa hiyo ukiacha kuomba dua umefanya kibri. Waqala Abu Dharr Al-Ghifari yakfi min ad-du'a ma'a al-birr mithlama yakfi at-ta'ama min al-milh. Ukiwa mtu mwenye kuombaomba dua ukawa mtu mwema inatosha, kama gisi ukiweka chumvi inayostahiki kwenye chakula inatosha, inatosha. Dalili ya 609. Dalili ya 609. وعن الحسن البصري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يزال العبد بخير ما لم يستعجل, mwanadamu atakuwa kwenye kheri hasa kwenye dua yake maadamu hajafanya haraka. Qalu wa kaifa yastajil ya Rasulullah, wakamwambia Mtume, sasa mwanadamu anataka kufanya haraka aje kwenye dua. Qal sayaqulu da'awtu Allah wa da'awtu falam yastajib li, ni pale penye mtu atakuwa anamharakisha Allah, anasema nishaomba sana sikubaliwi. Acha mimi niache kuomba dua, nishaomba sana sikubaliwi. Maadamu kwenye dua yako hujakuwa na hilo, basi ujue itakubaliwa, maadamu hujamharakisha Allah. Hadithun sahihun akhrajahu muttafaqun alayhi. Hii hadithi walikubaliana kwa Bukhari na Muslim, kwa Bukhari 6340, kwa Muslim 2735 katika hadithi za Abu Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira. وعن الحسن أنه دخل على أبي عثمان النهدي يعوده وهو مريض فقال لأبي عثمان علي بن أبي حسن علي حسن البصري ameingia siku moja kwa Abu Uthman an-Nahdi, anaenda kumtembelea, alikuwa ni mgonjwa. Faqala li Abi Uthman ya Aba Uthman, akaambia Hasan anaambia mgonjwa, ud'u Allah bida'awatin faqad balaghaka fi du'ai al-marid, tuombe dua kwa Allah tabaraka taala, kwa sababu dua ya mgonjwa inafika. Faqad balaghaka fi du'ai al-marid ma qila fihi, tuombee dua kwa sababu ni mgonjwa na ushapata dalili za kuhamasisha mtu mwenye kwenye ugonjwa anafanya vipi. Qala fahamida Allah wa athna alayhi, akamuhimidi Allah akamshukuru. Watala ayati min kitabi llahi taala, ule mgonjwa akasimama, washamuomba asome dua, akamuhimidi Allah kama mukaddima na akamsifu Allah, kisha akasoma baadhi ya aya. Wawasala ala nabii sallallahu alayhi wasallam thumma rafa'a yadahu, alipofika kwenye utaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akarufaisha mkono wake. Warafa'na aidina, na sisi tukarufisha mikono yetu. Fadaa, akaomba dua. Falamma wada'na aidina qal, tuliposhusha mikono yetu chini akasema fawallahi laqad istajaba Allahu lakum, msijali Allah shakuitikieni dua yenu, msijali Allah shakuitikieni dua yenu.
Faqala al-Hasan, mmoja katika watu walikuwa waliombewa dua naye si mwingine ni Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, akasema akimlaumu yule jamaa akimwambia, atali ala Allah, atali ala Allah, unamwapia Allah? Qala naam ya Hasan, akamwambia ndiyo bwana Hasan. Hadathani bihadithin law hadathani bihadithin lasaddaqtuka fakaifa la usaddiquhu wa huwa yaqul ud'uni astajib lakum. Wewe unasema tayari dua tushakubaliwa, wewe umejuaje? Umeingia kwenye kazi za Allah tabaraka wa taala. Akasema ndio, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndo amesema ud'uni astajib lakum, niombeni dua nitakuitikieni. Falamma kharaju qala al-Hasan innahu la afqaha shay'in, alipotoka Hasan akasema huyu jamaa anaelewa zaidi, kuna fiqh, ni mwanafiki, mwanafiki. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ukiomba dua kuwa muqinun katika shuruti za dua, omba dua uko muqin kama imekubaliwa katika shuruti za dua. So ombe dua na pima kama itakubaliwa, au omba dua uko na yaqini kama inakubaliwa. Yani katika shuruti za dua kukubaliwa ziko nyingi, kula halali na miongoni mwayo ile dua unapokuwa uko unaisoma, unapokuwa uko na iomba ile dua, kuwa na yakini kwamba Allah tabaraka wa taala ataijibu, kwa sababu yeye ndo ametoa ahadi, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakusikizeni. Sasa anamlaumu, anaambia wewe mpaka uombe dua uwe na uhakika imekubaliwa, imekuwa aje? Akasema fakaifa la usaddiqu wa huwa yaqul, nisisadikishi maneno ya Allah na ndio alisema ud'uni astajibu lakum, niombeni dua nitakuitikieni. Sura Ghafir aya 60. Falamma kharaju qala al-Hasan innahu la afqah minni, Alipotoka Hasan akasema huyu jamaa anafahamu kuliko mimi, anafahamu kuliko mimi. Wadhukira anna Musa alayhi salam saala rabbahu, inasema kwamba Musa sala salam sio juu lake aliwahi kumuuliza Mola wake, faqala ayu sa'atin ad'uka ya Rabb. Musa kuna tu visa visa tufupi twa hivi sahihi na dhaifu, lakini tunaongeza elimu na tunaongeza imani. Musa aliwahi kumuuliza Mola wake, nionyeshe fasi pentafiliaga, fasi pentaanguka mimi ndio kaburi langu hapo hapo. Wadhukira anna Musa alayhi salam saala rabbahu, inasema kwamba Musa alimuomba Mola wake, faqala ayu sa'atin ad'uka ya rabbi fatastajibu li fiha, Mola wangu ni wakati gani nitakuomba uniitikie dua yangu? Ni wakati gani nitakuomba uniitikie dua yangu? Faqala anta abdi wa ana rabbuka, Allah akaambia wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Famata da'autani astajib, wakati wote utaomba takuitikia dua yako, wakati wote utaomba takuitikia dua yako. La tasalanna bunayya adam, la tasalanna bunayya adama hajatan, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama in sa'altahu yaghdabu. La tasalanna bunayya adama hajatan, usithubutu kumuomba mtoto wa mwanadamu haja yako. Usiinuaji mkono unaenda kumuomba mtoto wa Adam pesa. Kwa nini? Fabunayya adama ay, kwa nini? Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, usithubutu kwenda kumuomba haja yako mtoto mwanadamu. Kwa nini? Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe ambaye milango yake huwa haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Allah anakasirika ukiacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, pale nimesema vibaya. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, lakini mtoto wa Adamu, kiumbe mwanadamu, unapomuomba hukasirika, hata kama hata kuonesha kama amekasirika, lakini anakasirika. Ndio maana usimuombagi mwanadamu haja, muombe yule ambaye milango yake haifungi. Allah yeye ukiacha kumuomba Allah, ukiacha kumuomba anakasirika, sababu umeacha ibada. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, lakini mwanadamu pindi anapoombwa ndo anakasirika, hata kama atakuonyesha amekasirika, hata kama hatakuonyesha, lakini anakasirika. Ukimwomba mtu anakasirika. Na wako tofauti, kuna wale ambao ni wacha Mungu, yataladhadhuna taladhudhuhu bil ata kama anna ghairahu taladhudhuhu bilmalahi. Mtu mcha Mungu anakuwa anasikia utamu kutoa sadaka, kusaidia watu. Ukifikia hatua ucha Mungu unakuandama mpaka ucha Mungu unakuandama mpaka unaenjoy kutoa, unaenjoy kusaidia watu. Huo ni ucha Mungu, Sheikh. Taladhudhuhu bila ata, yani unasikia utamu kutoa, kama gisi watu wanasikiaga utamu kwenye vitu vya upuuzi, muziki. Sasa wewe unaenjoy kutoa. Kwa mwanadamu huwa hapendi kutoa. Jitahidi sana usiwe unawaomba wanadamu. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in, usidhalilikai kwa mwanadamu na tamani akupe kitu. Dhalika naqsun minka fi ddin, ukifanya hivyo inakuwa ni upungufu wako kwenye dini. Kwa hiyo tukufu Islam, Allah tabaraka wataala anajibu dua wakati wowote. Anamwambia Musa, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako, wakati wowote utakapoomba mimi nakuitikia dua yako. Allah kwenye dini yetu ya Kiislamu sio kama Wakristo mpaka upite kwa padri kwenda kujieleza kwa pasta. Dini yetu ya Kiislamu kila mtu kuna connection na Allah, wewe ingia moja kwa moja kwa Allah. Faawadahu miraran, Musa akamkariria tena. Faqala lahu rabbuhu, Mola wake akamwambia ud'uni fi kabidi llaili fa inni astajib. Musa akamwambia Allah, bado niambie ni wakati gani wakubali dua.
Akarudi mara nyingi kunamwambia Allah, Allah anambia wewe omba tu wakati wote mimi nitakuitikia. Lakini akarudi akakana kwamba anambia Allah, nataka ile wakati nyeti. Kweli wakati wote naitika, lakini nataka wakati nyeti. Allah akamwambia mwishoni mwa usiku, fa inni astajib, ukithubutu kuomba dua yako kabla ya alfajiri kwa saa 3, Allah anakuahidi mimi naiitika hiyo dua. Wa in daani fiha ushar, hata wawe watu waovu vipi, watakapoomba dua katika huo wakati ninawakubalia. Hata kama ulifanya dhambi aje, ukijaliwa kuamka usiku, mwishoni mwa usiku, saa 3 zinabaki alfajiri yenyewe, ukaomba dua, hata huo ulifanya kosa la aje, dhambi aje, Allah anaitika. Wadhukira anna Rabi'ata al-Adawiyya kharajat ila al-maqbara, inasema kwamba Rabia alitoka siku moja kwenye makaburi. Huyu ni katika wanawake wa kisalafu walikuwa cha Mungu, Rabi'atul Adawiyya. Mwanamke tushasema visa vyake vya uchamungu kadhaa. Ndio yule mwanamke alikuwa na karama. Alikuja mtu shekhe kumpa elimu, akaenda kusoma, akaacha vyakula kwenye mafiga, akaacha vyakula jikoni, akasikia haya kuacha kikao cha elimu, elimu imemfuata kwake, akabaki anakana ile elimu, akawa yuko na yakini kwamba mafigani kila kitu kimeharibika, vitu vimeungua. Alipoenda mafigani, alikuwa aliacha kwenye mambo ya hatari kabisa, akakutana chakula kinajipika. Hii ni karama shekhe, kwa karama Rabiatul Adawiya. Siku moja ametoka anaenda makaburini, fastaqbalaha rajulun faqala laha, akakutana na mtu akamwambia, ud'i llaha li, niombee dua kwa Allah, wewe unakubaliwa dua yako. Inasemekana kwamba alikuwaga na amechimba kaburi lake, anakuwa anaenda kulitembelea, anakaa anamaliza Qur'ani yote katika lile kaburi lake. Katika mambo ya ziada hakubaliki, lakini masalafu walifanya baadhi. Mtu mmoja akajua kama huyu mwanamke dua zake zinakubaliwa, kama niombee dua, Allah nikubalie dua zangu, niombee dua kwa Allah, Allah akubali za kwako. Faqalat yarhamka Allah, akaambia Allah kurehemu, atii llah wad'uhu fa innahu yujibu almutarra idha daa. Wewe ukitaka tu dua yako ikubaliwe, kuwa mcha Mungu. Ukitaka dua yako ikubaliwe, kuwa mcha Mungu. Kosoa makosa yako, yaweke pembeni, chukua mazuri yaboreshe. Ibada ambazo ungaliki wafanya upungufu ziboreshe. Allah atakuitikia dua yako. Cha muhimu ni kumtii Mola ili dua yako ikubaliwe na kuacha maasi ili dua yako ikubaliwe. Tumalizie hapo darasa la leo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibu
Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
yako.
Naam, naona kuna ndugu zetu hapa amepandisha mkono. Mama Mgwago anakaribishwa inshallah.
Shukrani sana Baba Musa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwema huko shehe na watu kwenye darsa wote, hamjambo?
Alhamdulillah, tunashukuru Allah.
Naam shehe, kuhusu hapo kuomba dua, okay, kwa kifupi sio mtu unakata tamaa, lakini unaleta hayo mawazo kwenye nafsi. Hapo nini hukumu yangu? Barakallahu fikum.
Ai, naam, wayaki kama ni kwenye nafsi ndio yamegonga yayo yenyewe, basi usiyatoi nje na usionyeshi vitendo vya ya support. Mfano ukaacha kuomba dua, Na ukakata tamaa kweli, ukasema hii nishaiomba sana, sijakubaliwa, naiacha, naona kama niko na muuzi Allah. Kuna watu wako hivyo, kia imekuja kwenye nafsi tu, ibakie kwenye nafsi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tajawaza li ummati ma hadathat bihi anfusaha ma lam tatakallam au ta'mal bihi, Allah amesamea umati wangu yale ambayo yako kwenye nafsi zao maadamu hawaja yazungumza au kuyaweka kwenye vitendo. Kwa hiyo likija kwenye nafsi hilo kama binadamu, itrahuhu, litupilie mbali, yaani usilitii katika kuacha kuomba dua au katika kupunguza ukaacha ile desturi yako, usifanye hivyo. Wewe endelea tu kama kawaida yako. La kwenye nafsi hakuna mtu anamiliki nafsi, hawezi ukaikataza nafsi sijiwazi wenye nataka. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah. Katika Sura Al-Baqara Allah anasema mkidhihirisha yale kwenye nafsi au mkayaacha kwenye nafsi, Allah atakuhesabieni kwayo. Masahaba wakamfuata Mtume akasema, katika aya ngumu hii, vipi Allah tabaraka wataala anatuhesabu mambo ya kwenye nafsi, na nafsi haina mfupa? Kuna wakati kwenye fikra, kwenye nafsi pamoja tu fikra mbovu mbovu za kimaasi nini, hukutaka wewe, huwezi ukazifukuza, huwezi ukazitoa, utafanya tu njia na mbinu za kutotii ile nafsi kwenye vitendo au kushinikiza maneno, lakini endelea na kuomba dua zako, na hilo la kwenye nafsi umeshasamehewa, kwa sababu Allah tabaraka wataala aliposema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum billah, mkidhihirisha nafsini mwenu au mkayaficha, Allah atakuhesabieni. Maswahaba alipomfuata Mtume akamwambia hii aya ngumu, ikafika na shuka chini, aya mwisho kabisa katika Sura al-Baqara. Allah anasema mwishoni mwa Sura al-Baqara, kabla ya aya mwisho, Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ndio ya mwisho, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Nafsi inalipwa thawabu za yale iliyoyafanya na dhambi ya yale iliyoyafanya. Ulifanya kwa ulimi au kwa roho au kwa afwan, ulifanya kwa ulimi au kwa vitendo, hapo ndio unahesabiwa. Lakini kwenye nafsi pamoja tu kitu, huyu anajivunaga, kaangalia kwenye nafsi ujue, akasema hapo hapo unasameheka. Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Swali lako hatukuliandaa Mungu wangu, inshallah tutaliandaa tu inshallah, usijali.
Naam, inshallah Allah kuwafikisheni.
Amin.
Naam, Amani baba anakaribishwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, nimekusikia ndani ya darsa unazungumza ya kwamba mtu akiomba dua mbaya, mfano ya kukata undugu au yoyote ile, Mwenyezi Mungu huwa haipokei. Naam, vipi Uswahilini yale huwa wanazungumza ya kwamba hata mrozi akitaka kumuua mtu huwa anamwomba Mwenyezi Mungu dua na anafanikisha katika jambo lake. Vipi hiyo kauli Sheikh? Barakallahu fikum.
Yeah. Hii hadithi ambayo tumechukua leo ya kuhusu masala ya kuomba dua ya kuvunja udugu ni dhaifu, lakini ipo sahihi ya kusema kwamba ukiomba dua ya kuvunja udugu haikubaliwi, kwamba dua kuvunja udugu haikubaliwi. Lakini hata mrozi akiomba dua mambo yake afanikisha, anafanikisha, anafanikisha kwenye kile kitu ambacho Allah alimpangia, ndio anafanikisha kwenye kile kitu ambacho Allah alimpangia na mtihani kwa yule mtu ambaye ni mrozi.
So Allah anasema kwenye Qur'ani wazi, kwenye Qur'ani Allah anasema walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wanaokadhibisha aya zetu tutawapa muhula hawajui. Wa umli lahum inna kaidi matin, wa umli lahum inna kaidi matin, tunawapa muda lakini kitimbi chetu ni kikubwa. Kwa hiyo istidraj ipo, istidraj yani Allah akupa kama ndefu au anakuwafikishia mambo yako mabaya ili uone kama uko kwenye uzuri, kumbe uko kwenye ubaya. Siku atakuja kuchukua hivi, atakuchukua inna kaidi matin. Kwa hiyo mruzi akafanya mambo yake, akaomba dua zikakubaliwa, hata mushiriki akaomba zikakubaliwa. Istidrajan, Allah anampa kama ndefu ili abaki hivyo mpaka afe, Allah aende kumwadhibu. Lakini ikiwa wewe uko kwenye maasi hufanikishi, Allah anakupenda, anataka ujirejee, bado ubariki duniani, usije kupata adhabu ya akhira. Wallahu alam.
Naam Sheikh, barakallahu fik.
Wa
Naam, kuna ndugu yetu hapa na swali lakini anasema ni la nje ya mada.
Naam,
Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaikum salaam.
Anasema swali langu lipo nje ya mada kidogo. Eti kuna mtu nilisikia anasema kuwa Abubakar radhiallahu anhu haitwi Abubakar, ila hakunambia jina lake la ukweli. Ni kweli au? Na kama ni kweli, jina ni nani?
Ni kweli, ni kweli kuna masahaba ambao wamezagaa kwa kunia. Kuna masahaba ambao wamezagaa kwa kunia. Kunia maana yake baba fulani. Kuna masahaba wamezagaa kwa kunia baba fulani, na unaweza kukutana hata hiyo kunia yenyewe si mtoto wake, yani baba fulani sio mtoto wake, anaitwa hivyo. Sawa? Mathalan Abu Bakr hana mtoto anaitwa Bakr. Abu Hafs Umar bin Khattab hana mtoto anaitwa Hafs. Abu Dharr hana mtoto anaitwa Dharr. Abu Huraira hana mtoto anaitwa Huraira. Hii yote ni dalili kwamba inapendeza mtu muite baba fulani hata kama hana mtoto, mama fulani hata kama hana mtoto. Mpaka wako maswahaba wamejulikana kwa baba fulani, majina yao hayajulikani. Miongoni mwao huyo uliouliza Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Waislamu wengi tukiuliza anaitwaje hawataweza. Tunaona wewe umeuliza hilo swali, lakini kila Muislamu ukimuuliza swahaba wa kwanza bora katika huyu umma baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani? Atakwambia Abubakar. Nani sahaba bora? Atakwambia Abubakar. Nani ametawala baada ya mtume kufa? Abubakar. Nani mtume alimwakilisha asalisha alipotaka kufa? Abubakar. Kila mtu anajua Abubakar, lakini jina lake nani? Abubakar sio jina, ni kunia. Wametofautiana kuhusu jina lake. Kuna wengine wanasema na jina lake anaitwa Abdullah. Abubakar asili ya jina lake anaitwa Abdullah, na wengine wanasema anaitwa Atiq. Atiq, Atiq ni jina lizuri la Kiislamu. Atiqa ni jina lizuri.
Kwa hiyo anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa, na wengine wanasema anaitwa Atiq ibn Abi Quhafa. Ibn Abi Quhafa ndo baba yake. Abdullah ibn Abi Quhafa ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taym ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay al-Qurashi at-Taymi radiyallahu anhu. Maanake anakutana na Mtume kwa Murra, anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa babu ngapi? Anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa babu wa nane. Abubakar Siddiq ni Mquraishi, anachangia na Mtume babu wa nane. Wallahu a'lam, wallahu a'lam zaidi.
Naam Sheikh, kuna swali lingine ndugu yetu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Anasema ni mambo gani unaweza kufanya ili ujue kama dua yako imekubalika?
Mambo ambayo utafanya ili ujue kama dua yako imekubalika ni mengi. Kwanza uwe mzuri sana baada ya dua, pia uwe mwenye kumtii Allah na ukamilishe pale sehemu pako upungufu. Mtii Allah ndio muhimu sana, dua itakubaliwa. Mapungufu jitahidi uyaweke pembeni, ndio dua itakubaliwa. Kwa hiyo dalili za dua kukubaliwa ni vile vigezo mtu akivitembelea vya dua vitakuja na vingine inshallah darasa za mbele, mtu kuviheshimu. Usile haramu, usimharakishi Allah, uzingatie unavyoomba. Haya zote ni katika shuruti za dua, zote ni katika shuruti za dua. Kwa hiyo mtu akikamilisha hizi, inshallah anakuwa amekubaliwa dua, kwa sharti. Siyo lazima kujua kama hii dua imekubaliwa ikubaliwa. Mwaminifu kwa hiyo. Ibn Mas'ud anasema mwaminifu ni yule ambaye akifanya kadhambi kadogo bado anaendelea na anaogopa, na kama ni kimlima kiko juu ya kichwa chake akizubaki na mponda, huyo ni mwaminifu. Lakini munafiki anafanya kizambi kikubwa, lakini yeye anaona kama ni kanzi kako juu ya kichwa chake atakafukuza. Huyu ni munafiki au kafiri. Kwa hiyo mwaminifu ndio kisha anavyokuwa. Kwa hiyo ukiomba dua yako usiwe na yakini kama ishakubaliwa, usiwe na yakini, bali taraji kwamba Allah ameikubali. Mwaminifu wa ukweli hajifanyiki kama yeye hana dhambi, hajifanyiki kama yeye amesalimika. Mwaminifu wa ukweli hakuwagi mara mimi nishamuomba Allah dua tayari shakubaliwa. Mwaminifu bado angaliki katika hii ibada, kama tulivyochukua dua ni ibada, anadhalilika kwa Allah akimuomba dua. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kuna swali lingine hapa ndugu yetu anauliza anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema kujiombea dua na kuombewa na watu wema unaowadhania kheri, ipi dua yenye na uzito zaidi?
Kujiombea dua peke yako inahitajika sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya wenye kuniomba wanaponiomba, sio wanapo watuma watu waombee. Sema ikiwa kuna watu kadhaa unawazania kheri, unaona kama kuna kubul, sio vibaya Kwenda kuwaomba kuombea dua, lakini jua kama asili ni kujiombea, asili ni kujiombea ndio asili. Kiona pako watu ambao wanaweza kaniombea dua ikakubaliwa, hawa ni dua zao zinakubaliwa, au unaweza ukawafata. Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi yeye anaona kwamba haijuzu kumtuma mtu kuomba akuombee dua, sema kwamba haikuwepo hiyo hali, haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengi katika ulama wanaonyesha kwamba naam, unaweza kabisa ukamtuma mtu akaombee dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba eti Yaman kuna mtu mujabu da'wa, dua zake huwa zinakubaliwa, atakapowajieni mwambieni akuombeni dua. Akumjiriki Mtume wala sio sahaba. Abubakar akumjiriki, lakini maswahaba walikuwa kila Mtume akataja na jina kabisa, anaitwa Uwais al-Qarani, Uwais al-Qarani. Ikawa maswahaba kila wakitoka watu Yemen wanauliza afikum Uwais al-Qarani, yupo Uwais al-Qarani? Ukiwaambia hayupo, basi nendeni mkafanye hivi. Na Umar akakazania mpaka siku moja Umar alipouliza msafara wa Yemen walipokuja hija, kuna Uwais al-Qarani? Akamwambia ni mimi. Akamwambia niombee dua. Mtume alitubashiria na wewe haujafika hapo wala hajakuona. Mtume akazungumza wahi, wallahi subhanahu. Kwa hiyo ni dalili kwamba ukimzania mtu kheri unaweza kumwambia kuombee dua, na dua nzuri ni wetu kujituma kuombea mtu dua, haja kutuma kwa uficho, hajui hata. Hiyo ni dua nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua nzuri ni dua mtu hakusikii, mtu hayupo. Ni dua nzuri. Wallahu a'lam. Allah yusaidie.
Naam Sheikh, naona ustazi wetu hapa Ustazi Rama ametuandikia, anasema nadhani aya namba 18, 19, 20 surati Isra inabainisha vizuri swala la ndugu yetu kuhusu maombi ya mchawi. Unaweza ukatutafsiria kwa ufupi inshallah. Barakallahu fikum.
Aya ngapi?
Ya 18, 19 na 20.
Suratul Isra
Naam.
18, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Anayetaka haraka, anayetaka. Na mara nyingi Allah akitumia fi'lu arada anakusudia ahabba kwenye Qur'an. Allah akitumia mara nyingi arada, man kana yuridu anakusudia man kana yuhibbu. Kwa ushahidi sehemu nyingine amesema man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, katika sura Nisa. Yani maana yake anayependa maisha ya dunia basi ajue Allah na maisha ya dunia na akhera. Na kwenye Suratul Qasas Allah akasema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, Firauni akatoka amejivinjari kwenye mapambo yake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ay yuhibbuna alhayata ad-dunya, wakasema wale ambao wanapenda maisha ya duniani, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, ole wetu na sisi tungepewa kama yale anayo Qarun. Hakika yeye ana bahati kabisa Qarun. Waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana, wana wa elimu akaambia ole wenu, thawabu za Allah ni bora kuliko hii hayo mapato ya kidunia. Kwa hiyo kushughulika mtu anatafuta akhira ni bora kuliko kushughulika na kusanya mali. Pia hata kwenye sura Hud Allah akasema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Sura Hud. Anayetaka maisha ya dunia na mapambo yake utayampa, lakini pia katika hiyo dunia watakasirika. Kwa hiyo aya 18, yule anayependa maisha ya haraka haraka tutamharakishia, lakini kwa yale tunayoyataka na kwa yule tunayemtaka tutampa haraka yule mwenye anataka haraka, yani maana yake anataka dunia, sababu si ndio haraka dunia, akhira ni mbali. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, akhira watu wanaiona kama ni mbali, sisi tunaiona ya karibu. Anayetaka haraka, anataka dunia, anaipenda dunia, tutaimpa fiha maana tutampa tunayoyataka sisi, liman nurid, kwa yule tunaitaka. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha tutamjalia jahannam ndio mafikio yake ya udhalili. Waman arada al-akhira, mwenye atapenda akhira, wasaa laha sa'yaha, na akaifanyia juhudi, wa huwa mu'min, ni mwaminifu, faulaika kana sa'yuhum mashkura, basi huyo amali zake na juhudi zake zimeshukuriwa. Kulla numidu haulai wa haulai min atai rabbik, wote tunawapa kwenye fungu la Mola wao. Huyu tunampa muovu, yule mchawi. Ahsant, mzazi wetu mpendwa Randen, ahsant, barakallahu fik. Haya kabisa iko imada. Kulla numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, kila mmoja anapata upeo wa Mola wake, anapewa yale ambayo Allah alimkadiria. Wama kana atau rabbika mahdhura, upeo wa Allah haukukatwa, haukatiki. Allah anakupa we mchawi, Allah anakupa tu, maisha yanaendelea mpaka unakufa. We Mkristo unamkasirikisha kila siku Allah kwa kumtukana kanisani kwamba amezaa, anakupa mpaka kwenye uzee, ili dunia iende. Dunia haitaenda eti waaminifu ndio wawe navyo, asha waovu wakosi. Haiendi hivyo, haiendi hivyo. Kulla numidu haulai, kulla numidu, yani wote tutawapa, yani min atai rabbik, katika upeo wa Mola wako. Mchawi anapata, Mkristo anapata, kafiri anapata, mushriki anapata, kila mtu. Lakini sasa wale wengine inakuwa havina baraka. Wenye baraka ni wale wacha Mungu ambao Allah amewasifia kwenye sura Hud akasema, wa inna lamwaffuhum nasibahum ghairu manqus, tutawapa fungu lao halina upungufu, halikupunguka. Kwa hiyo mashallah, hizi aya zinaenda kwenye mada sana. Wallahu a'lam. Allah jaza.
Naam Sheikh, shukran sana. Kamajo anakaribishwa inshallah.
Naam, Sheikh wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, samani kidogo kwa kurudisha nyuma, maana nimesikia katika darsa pale ulipozungumzia dua ya anayeomba majanga makubwa mabaya na kadhalika ikubaliwe, na huku kuna sijui kama ni hadithi itakuwa sahihi au ni maneno ya wa mashairi ya kusema kuwa Mtume alizungumza kuwa dua mwenye kudhulumiwa haina pazia, na huku tumeshaambiwa dua ambayo hazipokelewi.
Na ni kweli maulama wanaomba hata ukizulumiwa ni vizuri kwa tabia njema kwa muumini, usimwombee mwenzako mabaya japokuwa amekudhulumu, bali muombee kheri au labda umwombee ili Allah aweze kumtoa katika hayo masuala ya dhulma. Lakini kama ndio binadamu tuliumbwa hivyo, khuliqa al-insanu ajula au khuliqa al-insanu dhaifu. Unaweza kuwa umedhulumiwa ukashindwa imani kutokana na hasira na jazba au ile kusikitika, ukajikuta umemwombea mwenzako vibaya tu bila kupendelea. Sadua hiyo inakuwa vipi shekhe, na ushadhulumiwa?
Naam, kwanza dua ambayo tulikuwa tunakusudia kwenye darsa ni dua mbaya haukuzulumiwa. Dua mbaya hukuzulumiwa ni pale penye ugombana tu na rafiki, uligombana na ndugu yako, unaomba tu dua mbaya, unamwambia tu Allah, Allah muondoshe, Allah muue, au Allah, yaani unamwambia dua mbaya, afukuzwe kazi, Allah asiwafikishwe, Allah mpe maisha magumu.
Naam.
Mmegombana, tuacha kuzulumu, mmegombana na huenda wewe ndio ulimkosea, lakini uko na hasira nyingi, au huenda wewe kwa bifu
Tabia njema kwa Mungu,
yule mtu yana kukosea cha anafika na kuwekea bifu zaidi yako.
bali muombee kheri au labda umuombee ili masuala ya dhulma.
Na
Lakini kama ndio binadamu tuliumbwa ajula au
Randa jazakallahu khair kwa kusema suratu Isra amenikumbusha kitu kingine,
utakuwa umedhulumiwa ukashindwa imani na jazba au alikuta mwenzako vibaya
amekumbusha aya ya jirani, aya ya 11, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula, mwanadamu anajiombea dua ya shari bilkhair.
Naam, kwanza baya
Sikia Allah anasema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair, mwanadamu anaomba dua ya shari kwenye khairi, anaomba dua ya shari kwenye khairi. Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu ni haraka. Kivipi? Ibn Kathir alifasiri aya,
Mm.
ndio pale mtu anamwombea dua ambaye mtoto wake. Hizi dua zilikuwa zinapatikana sana Uswahilini, mwana mamaga mzee alikuwa anaitumia sana eh? Okay, aende huko gari mgonjwa, ufilie huko mbali, usirudi. Anamwombea dua mtoto wake. Yaani mtoto wako ni kheri, mtoto wako ni mpata kwenye kheri, mazingira ya kheri, unamwombea dua mbaya. Au suna wewe mume wangu wewe, visa vyako, namuomba Allah asikupe maisha mazuri. Mume wako akinyima maisha mazuri, na wewe utaishi maisha mabaya. Au mwana haramu, mwana haramu, na sio mwana haramu wewe ndio ulimzaa. Kwa hiyo ndio makusudi hapa. Anasema Ibn Kathir ni pale ananukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni pale penye mzazi mtoto wake anamkasirikisha, anaharakia kumwombea dua mbaya, kisha baadaye ndio anajutia kwa ile dua alimwombea, ndio anajutia. Leo nilikuwa niko naongea na mwanadada mmoja, ananiambia mimi na hiyo utakufa unahangaika. Unamwambia mtoto wako utakufa unahangaika. Dua mbaya hizi, yaani maneno ni dua, haya maneno ni dua. Sawa. Nilikuwa naongea na mwanamama ananiambia wako vibaya sana, mume wake amefilisika. Ni leo ni jana, anaambia mume wake alifilisika, nimekuja kugundua kama ni dua yangu mimi ndio nimemwombeaga, mimi ndio nimemwombeaga hii dua. Tuko vibaya, njaa inatukoromea mpaka kuna wakati njaa inatukoromea mpaka lazimia. Usikie watu wa Ulaya mko kwenye kheri, mshukuruni Mungu shekhe, lakini watu wanagaili. Ndivyo jinsi Allah alivyotuumba si wanadamu. Popote pa utaenda utakuwa na kitu ambacho ni stress yako unakimbizana nayo. Tukiwa Afrika tunakimbizana na stress ya njaa. Na njaa Afrika ni nyingi, tunakimbizana na maisha, tupate pesa, tupate chakula, tunakikosa chakula. Tukiwa Ulaya tushapata chakula kingi, tunakimbizana na sitaki kuwa mnene, sitaki kula mafuta, sitaki kula sukari, hai chakula mtukataza.
Mpaka Ulaya shakutana na watu walikatazwa kunywa chai, yani mkate, yani hakunagi mkate tena Ulaya. Watu shagaacha vyakula Ulaya. Kuna watu shagaacha baadhi ya maziwa, sasa mimi nitakunywa maziwa ya unaona, naogopa kunenepa. Wewe ulikuwa Afrika usikuwa unatafuta unene huko, kuna unaogopa kunenepa. Unaona sasa kisi wanadamu tulivyo. Ni kweli kabisa. Afrika njaa inangojeaga chakula, Ulaya chakula kinangoja njaa. Kivipi? Afrika unaumwa na njaa ndio unatafuta chakula, ukipate unakipata, njaa unaifunika. Lakini Ulaya chakula kisha njaa friji na nini kisha kwa tayari. Sasa unangoja usikie njaa ili ukile. Chakula kipo lakini njaa hamna. Afrika njaa inataka kuhamisha nafsi, inataka kupita kooni, njaa hiyo. Chakula hujakipata, kipata unga, mboga hamna. Ukipata mboga, mafuta hamna. Mafuta umepata, hamna chumvi. Chumvi umepata, hakuna makaa. Mpaka siku moja mimi niko Afrika, nimesikitika sana kwa kweli. Nimeenda kuna njaa kweli, kwani usiku usiku. Nikasema leo nataka nijipange nile ugali na mayai. Afrika hapo, kwani usiku usiku. Wenzangu wanakumbuka chochote tulikuwa nao. Kaenda nikanunua paleti nzima ya mayai kwa hasira. Hizo siku nilikuwa nimezinasa pesa. Fika nyumbani, nikakutana makaa hamna. Mtu mmoja akamwambia, lakini mimi nilikuwa nimeficha tu makaa hapa pembeni, akamwambia leta. Kuleta makaa, tukakosa kibiriti cha kuwasha moto. Kibiriti cha kuwasha moto, tukaenda kwa jeshi. Jeshi ndio tuwazime kibiriti cha kuwasha moto, hatuna. Tumewasha makaa tushapata kwa jasho, tumetoka jasho, kibiriti tumepata kutoka jasho, alimeti. Tukasonga ugali wetu. Ugali wetu wenyewe kutokana na jinsi moto ulikuwa vibaya vibaya na nini, haukuiva vizuri, lakini tutakula hivyo hivyo. Kuleta mayai, paleti nzima imegeuka, paleti nzima ni vinza, paleti nzima vinza. Kipasua ile yai unasikia inatoa harufu. Hii paleti imenunua leo, wanunua paleti vinza vinza tu paleti yote chef. Tunaenda kurudisha, tunarudisha kesho. Yaani hiyo siku tumebidi ilikuwa kwa usiku, ilibidi tukasema ugali utaliwa tu, kula huyu ugali tunaziba, yani manake unaziba mapua, piga tonge na yai unaziba mapua. Kwa sababu visa tatizo si ile harufu tu, lakini yai si yai, tumekula hivyo. Lakini kuna wengine ni washindi. Hiyo ni Afrika maskini, watu tunaishi hivyo. Lakini huku Ulaya ukienda kununua mayai wanakuandikia na tarehe ya kuisha. Sasa Waafrika wakanichekesha wale Waafrika, Allah tufanyie pesa na tuingize peponi sisi wote tena mapema, au wengi miongoni mwetu. Hasa sasa Waislamu atuingize peponi kabisa mapema kabisa. Tumeteseka huku Ulaya, mpaka Ulaya Uafrika hujatuisha. Wanapunguza mayai bei kwa sababu yanataka kuspire, tarehe zinaenea za kuisha, wanapunguza bei. Waafrika wanaochukua paleti nyingi sana. Unachukua hizi paleti, itafika tarehe itaharibika. Sasa ikiharibika siku 3, 4, 5, kuna tatizo msikie Afrika. Hiyo ndio hivyo tu, sisi tunaomba dua mbaya watoto wa Kiislamu tu tunaombea dua nzuri, na hiyo hadithi kwa kusudia ya leo ni dua mbaya kwa mtu ambaye hajakudhulumu. Hiyo dua haikubalika, haikuwa inakubaliwa, na kuna wakati inakubaliwa, malaika wanaitika amin, nenda huko gari kungoja, amin.
Pale mtoto anaenda gari mgonga, yule alimwombea dua, hasira zako. Ama madhulumu, sio maneno ya mjini, hadithi kabisa sahihi. Wattaqi da'wata almadhlum, Mtume anaambia Muadh, utakapoenda kuchukua zaka jikinge na dua jikinge, wattaqi da'wa, jikinge na dua ya mwenye ulizulumu. Fa inna da'watahu laisa bainaha wa bainahu wa baina Allahi hijab, hakika dua yake hamna baina yake na baina ya Allah pazia. Wa aziduka min albaiti shi'ra, nikuzidishie baitul qasida. Na hata kafiri, sio muislamu tu, kafiri ukimdhulumu dua yake na Allah hakuna pazia, inaenda moja kwa moja. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, anasema mshairi, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Amimba mshairi, jitahidi sana usizulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, hata kama kuna uwezo wa kudhulumu, huyu mtu na uwezo naye, fanya gisi yote usizulumu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma mwishoni mwake inakuwa ni majuto. Tanamu ainuka, umemdhulumu kweli, unasinzia leo kabisa, una noma. Walmadhlumu ni muntabihun yad'u alaika, lakini aliyedhulumiwa amekosa usingizi na stress, anakuombea dua. Wa ainu llahi lam tanam, kisha na macho ya Allah hayalali. Wewe umelala kwa koroma, lakini huyu mwenzako alikosa usingizi, iko naomba dua tena, macho ya Allah hayalali, Allah yuko anamsikia moja kwa moja. Stress zinafanya mtu anakosa usingizi kweli. Hausikii Allah anatusimulia kwenye sura Al-Baqara, idh yughashikum nu'asa amanatan min, idh yughashikum nu'asa amanatan min, tulipokupeni usingizi kwa usalama. Ukiwa mtu analala, usingizi unakuja kabisa, unapumzika, unakwenda huko kwenye salama. Sheikh, mshukuru Mungu. Kwa sababu Allah anawaambia watu wa Badri walipokuwa kwenye stress za uoga, wanajua kesho tunakufa. Naam, ahsante. Au ameandika katika shairi, al-amnu munib wal khawfu mushir. Usalama unasababisha mtu anasinzia, lakini uoga unafanyaga mtu anakosa usingizi. Maswahaba walikuwa na uoga vita ya Badri, mpaka Allah atusimulia habari zao kwenye sura Al-Anfal, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, Mola wako amekutoa kwenye nyumba yako ya haki, lakini wako waaminifu, hapana wanafiki, hapana makhawarij, wako waaminifu wanakataa, wanakatalia mtume kwenda kupigana jihadi. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzuruna, kujadili, wa hum yanzurun, wanakujadili, wanamjadili mtume. Mtume anatuambia tukapigane vita, bado anambia hatukutoka sisi kuja kupigana jihadi, sisi tumetoka kuja kuvamia msafara. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana, ni pale penye kuna wakati mtu anakujadili kwenye haki, anajua kama hii ni haki, lakini anaendelea kujadili tu kwa sababu chuki yake, husda. Kuna watu wako hivyo, aishajua kama hapa mimi siko kwenye haki, lakini itaonekana mimi nimeanguka, nikikaa kimya itaonekana mimi sijui, tazarauliwa. Anaamua kung'ang'ana, anatoa hoja zinachekesha. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana kaannama yusaquna ila almauti hum yanzurun, wanakujadili kwenye haki baada ya wao kujua kama hii ni haki, kana kwamba wanapelekwa kwenye mauti na wenyewe wanaiona ile mauti, kana kwamba wanaenda kunyongwa na wenyewe wanasema tunakubali twende tukanyongwe, mbuzi ya Idi. Kwa hiyo huyo uoga wote hawangepata usingizi usiku. Ndio Allah akajigamba, idh yughashikum nuasa, nikakufunikeni na usingizi, amanatan min.
Usalama wenu, kwa sababu ukilala vizuri, kesho unafanya vitu vingi vizuri, na ndio maana ni sunna kulala mapema. Lala mapema, unaamka asubuhi, kuna nguvu, unafanya mambo mengi sana mazuri mazuri, lakini ukilala umechelewa, kinyume na hiyo. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, ndugu yetu ambaye alikuwa aliuliza kuhusu dua za watu wema, watu ambao wanawadhania wema, alikuwa ameongezea akasema, vipi na dua za wazazi?
Dua za wazazi ni nyeti, ndio zinatangulia za wema kwanza, ndio zinatangulia kwa wema. Tutizame hapa kwanza hii hadithi. Kuna hadithi kadhaa zinataja dua kadhaa, kuna dhaifu na kuna sahihi. Sawa, zinataja dua ambazo hazirudishwi. Mfano hii Abu Huraira, thalathu da'awatin yustajabu lahum, dua tatu zinakubaliwa, la shaka fihi, na ondoa shaka, ondoa shaka, hizo zinakubaliwa kabisa. Da'watul mazlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, ondoa shaka, inakubaliwa. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Mtu akiwa msafiri, mwambie kuombeni dua. Wa da'watul walid liwaladihi, na dua ya mzazi kwa mwanaye, hizo zinakubaliwa, ondoa shaka. Na ndio maana Uwaisul Alqarani, kwa nini dua zake zikakubaliwa? Nimesahau kusema, alikuwa anawatii wazazi, na katika masahaba wa Mtume kuna ambaye alikuwa anakubaliwa dua, Saad bin Waqqas, kuwatii wazazi. Kuwatii wazazi sana kunasababisha dua inakubaliwa, unakuwa mujabu dawa. Ni katika sababu. Naam, kuwatii kwenye maarufu, kuwatii kwenye uzuri. Hii ni hadithi. Kwa hiyo dua ya mzazi ni nyeti sana kuliko zingine zote, na hadithi hii Imam Al-Albani amesema ni hasani, lakini ipo hadithi iliongeza badala ya kusema hawa watatu, msafiri na mwenye kudhulumiwa na mzazi, ikasema dua ya mwenye kuswaumu, ikasema dua ya mwenye kuswaumu, lakini hiyo si sahihi. Zipo kadhaa, pako duau aswaim inda fitrihi, dua ya mwenye kuswaumu anapofuturu pale panataka kufuturu aombe dua. Ndio tunaonaga Warabuni kule kabla ya kufuturu wanaweza kuomba dua, na dua au duau aswaim, dua ya mwenye kuswaumu wakati wa swaumu, lakini zote ni dhaifu, si sahihi. Kwa hiyo na hii imekuja katika hii hadithi ya vitu vitatu, lakini inaonekana kama ni kosa kwa mpokezi, kama Sheikh Al-Albani alibainisha kwenye Tamamul Minna. Wallahu a'lam. Allah ndio zaidi.
Naam Shekhe, kuna swali lingine hapo watu wanasema, samahani Shekhe, kuhusu Ibn Abbas, yeye hilo ni jina la kweli la baba yake au naye pia ni kunya tu?
Naam, swali lake ni zuri kwa sababu kunya au naam, kunya Kunia sio baba fulani tu, kunia sio baba fulani tu, hata dada fulani na yenyewe ni kunia. Ya ukhta Haruna, dada yake na Haruna, kaka fulani, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, na yenyewe ni kunia. Na mtoto wa fulani, na yenyewe inaingia katika kunia. Sawa. Yabna al-um la ta'khudh bilihyati wala birasi, ni kunia. Kwa hiyo Ibn Abbas baba yake anaitwa Abbas, kwa sababu watu wakajiitwa ibni fulani na huyo fulani si baba yako, lakini Ibn Abbas, Abbas ni baba yake. Ye kunia yake anaitwa Abul Abbas. Abul Abbas. Wako maswahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwa Abul Abbas, hakuna mwingine, ni wawili tu, hakuna mwingine. Sheikh wetu alikuwa anapenda kutuambia Sheikh Al-Abbad, wawili tu, maswahaba wawili tu ndo wanaitwa Abul Abbas. Wa kwanza ni Ibn Abbas, lakini wa pili ni swahaba julikanagi sana, tukiacha mtihani hapo tukatoa zawadi inaenda, anaitwa Sahl bin Sa'd Sa'idi. Sikia, huyu ni mpya kwa watu wengi. Sahl ibn Sa'd Sa'idi, ibn Sahl Sa'idi. Hawa ni masahaba wawili wa Mtume wanaitwa Abul Abbas, wengine hawaitwi hivyo. Wengine wako na kunia zingine, lakini kwenye wako na kunia hii moja Abul Abbas ni wawili tu. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kuna ndugu yetu hapa amesema, anasema anatoa shukrani kwa darsa na anasema yeye hana swali, ila anaomba muwe mnatupa programu ya madarasa kwenye matangazo kama zamani, na siku hakuna darsa mnatutumia kale kapicha. Shukran.
Inshallah, inshallah, inshallah tutajitahidi. Tulikuwa tumelipuuzia hilo kwa sababu tuliona tulikuwa tunalifanya lakini kimya. Basi inaonekana kwamba maadamu amesema, inaonekana kwamba kumbe watu walikuwa tu walikaa tu kimya, lakini ilikuwa na faida. Faida. Inshallah tutajitahidi, tutajitahidi.
Naam Sheikh, naona na ndio mwisho kutokana na maswali ambayo nilikuwa nayo hapa.
Naam.
Naam.
Basi. Naam. Tumalize.
Naam, inshallah. Barakallahu fikum.
Wayakum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.